Nani? Kwa Simba, si ndio?
Simba.
Sasa sisi kesho tunahitaji tukafute hiyo rekodi.
Hey.
Na mimi tunamuomba yoyote anayekuja kucheza mechi ya kesho aende hapa, yani aeke hapa. Eka mstari hapa. Tuangalie wenzetu wanapochezesha.
Waamuzi kesho.
Tusimamie.
Manara alisema refa akiwa fair.
Tusiwape kazi. Tusiwape kazi.
Kazi.
Yani wanyoshe tu hapa. Yani kama ni penati mpe kweli penati. Kama ni hiki mpe hiki.
Kama kadi.
Kafanya faulo fanya hivi. Simple. Uone kama mimi nitatoka hapa afu nitaanza kusema kuhusu refa. Mimi ninachoamini ni kwamba kesho, kwa sababu wanajua kabisa wakichezaga na KMC lazima kunatoka barua. Na hisi watakuwa makini kwenye mchezo wa kesho. Mimi sitaki kuwafundisha, watakuwa makini kabisa kwenye mechi yetu.
Oh.
Na sisi tunachowaambia wawe makini.
Otherwise utapeleka maoni yako yale kwa bodi ya ligi.
Yale yale yanaendelea. Si ligi inamalizika.
Ehe, utapeleka maoni.
Tunapeleka, tunapendekeza.
Pendekeza bwana watulipe gharama waamuzi wakiharibu, walipe gharama ya maandalizi.
Walipe. Kama sasa hivi nakwambia mechi hii hapa. We nyingi sana. Kwa hiyo watatuandalia
Kambi ilikuwa
milioni 20.
Bwana KMC wa sita bwana, michezo 31, wana alama zao 42.
Milioni 20 maandalizi.
Ya wamejitahidi. Na malengo yao nimemsikia Chelsea mkuu naamini Habib Kondo anasema anataka kumaliza tano za juu kwa sababu lengo lao la kwanza ilikuwa ubingwa, wamefeli.
Yeah. Mikondo ya. Oh yeah.
Sasa la pili wanadai kumaliza tano za juu.
Kabisa.
All the best KMC bwana Mwagala.
Tunamaliza kwa sababu makocha yetu kwanza mimi nawapongeza sana. Wamefanya kazi kubwa.
Oh yeah.
Na wachezaji wangu pia nawapongeza kwa sababu wanatambua thamani ya jezi ya KMC.
Okay.
Sisi leo tupo nafasi ya 6. Tumebakiza michezo mitatu, tuna alama 42. Tunazungumzia kuhusu kumaliza katika nafasi za juu.
Oh yeah.
Hatuzungumzi kuhusu kwamba tunaogopa huenda tunaweza tukashuka daraja.
Chini ya of course.
Kwa hiyo hapo mimi nawapongeza kwa sababu hatuna headache. Mimi leo msemaji nikilala sifikiri kesho Kampisa ataniambia sasa mbona mnashuka daraja? Anauza hivi tena nafasi ya 4 mnamaliza au mnachukua ubingwa? Mimi napambana. Bwana tunamaliza nafasi ya 4. Kwa hiyo kama makocha wangekuwa hawako vizuri ina maana kwamba tungekuwa chini.
Maswali ya kushuka daraja hapa.
Na kama wachezaji wangekuwa wapo tu wamekuja tu KMC kutembea kwa sababu ni timu ya mjini, timu ya manispaa ya Kinondoni, tunahisi tungekuwa sehemu nyingi. Lakini big up kwa wachezaji wangu na ninaamini kesho watakwenda kunivalisha joho la dhahabu. Bwana madam,
Wewe
Lenye rangi nyekundu.
mambo ni haya hapa.
liko la dhahabu tena.
La dhahabu lenye rangi likiwa limechagizwa na rangi nyekundu.
Tunahitaji joho la dhahabu madam, joho hili hapa tunakuvalisha. Nenda kwenye media tamba unavyoweza. Tumefanya kile ambacho ulikuwa unapenda.
Haji Manara alizungumza haya kuelekea mechi ya tarehe 3, sihitaji dhidi ya timu gani kama ambavyo nimeonywa. Kwa hiyo niingie Google. Sawa bwana.